Karibu Busia. Thank you, thank you.
Wakati huu tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba baba anachukua urais wa nchi hii. Walikuwa wanawaambia eti kuna sehemu ambazo baba hakubaliki, eti oh, baba is unacceptable in the mountain, ati sisi ndio afadhali, ati sisi ndio Mlima Kenya itakubali sisi. Hawa ndugu zetu, unajua hii region yetu ya Western pia kuna ndugu zetu ambao huwa wanajiona ni majogoo, eh? Lakini sisi tumeshajifunza kwamba sio kila jogoo akiwika ni asubuhi. Kuna zingine ni mgonjwa, eh? Chichindi chindwale chikholioka lakini bukhasi hata. Sisi yule jogoo ambaye tutamsikiza hapa Western ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Walikuwa wanasema huyu baba hauziki katika sehemu zingine, ati ni kama kuuza pork maker. Walikuwa wanasema hiyo. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba kwa sababu ya nguvu zenu mliniweka mimi nikakuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Nimepata fursa ya kutembea na baba katika maeneo yote ya Kenya hii. Nilikuweko katika mkutano wa Sikri kule Homa Bay. Nilikuweko mkutano wa Kakamega, wengine wetu walikuja. Nilikuweko katika mkutano ya Pwani, Elgeyo Marakwet, Eldoret, kila mahali. Laikipia, kule Meru, kule Nyeri, I was there. Kwa hivyo I'm not reporting things that I heard. I am reporting things that I have perceived with my own senses. Ya kwamba baba sasa amekubalika katika maeneo yote ya Kenya hii. Na sasa wale ndugu zetu wa hapa Western, wale walikuwa wanafikiria oh, ati watadanganya watu ati baba hakubaliki, ati waangaliwe wao. Sasa saa hii mambo yao imefanya nini? Imekwisha. Kile kitu kila Mkenya anajua sasa ni kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 farasi ni wangapi? Wawili. Na the choice before Kenyans is the simplest choice. Kwa sababu kama Kenya wanasema Kenya imekufa tayari, kupigia Mheshimiwa William Ruto kura ndio sasa kuzika. Mazishi sasa ndio itafanyika hiyo siku. Mnajua hii maneno? Tunataka watu ambao wana msimamo ya kweli, ya kwamba unaweza kuomba kura kwa ukweli. Mimi siku moja nimeshtuka sana. Nasikia naibu wa rais anasema hii barabara, unaona hii barabara mnapitia hii hapa inatoka kutoka hapa Musikoma inaenda mpaka Lurambi, inatokea Kakamega. Nasikia tu naibu wa rais mbele ya watu anasema hiyo barabara imekamilika. Nyinyi nimewaita hapa leo mshuhudie. Hiyo barabara imeisha. Hiyo barabara imeisha. Sasa mtu ambaye anasema uongo wazi, mimi mwenyewe natumia hii barabara, hapa ndio kwetu, hapa ndio kwangu. Nashtuka nashindwa, ala, hii barabara gani? Wakati alikuja Kakamega akadanganya watu kwamba sasa wameweka contractor wawili, moja ianzie Kakamega, mwingine akuja hapa Musikoma. Mimi mwenyewe nikakuja Musikoma na ukanani. Basi huyu contractor alipotea ama kuna Musikoma mbili? Contractor mumeshawahi kumuona Musikoma? Watu wa Kanduyi. Na nashangaa anatembea na ndugu zetu hapa, wanatoka hapa Bungoma, wanajiita rafiki zake. Mwikhalanga no mwami yun. Why can't you tell him that boss, things are not good? Alikuja akadanganya wakulima hapa wa Nzoia ya kwamba ati ho sonyala wakusiekha filwala ta, ati sijui tutachukua 2 billion shillings tuweke ndani ya Nzoia kwanza ndio tutafute mtu ambaye atanunua hiyo. Alileta 2 billion. Wakulima wa miwa wako hapa. Alileta 2 billion. Hakuleta. Juzi ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, baada ya mimi kuchukua hiyo message kutoka kwa farmers kwamba kampuni haijafanyiwa maintenance miaka 5, ya kwamba kuna deni ya wakulima. Tumekaa na baba, tumekaa na Mheshimiwa Munya, tumekaa na Eugene Wamalwa, CS wa Devolution, tulikuja na check, tumebeba kwa helicopter hapa. Tukaleta sisi wenyewe na tukasema pesa ya wakulima ilitumwe direct kwa account ya wakulima. Jana nimekuwa na chairman wa Nzoia Outgrowers, ameconfirm kwamba wakulima wamepata pesa yao. Sasa nyinyi mnataka kuniambia hamuoni the choice that is before Kenyans ni kati ya uongo na ukweli? Kuchagua kati ya uongo na ukweli itawashinda? Itawashinda kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi ambao mmetembea muda mrefu na Mheshimiwa Raila Odinga, huyu mama yangu kutoka Bumula amesema, kwanza mimi mwenyewe sitawasahau. Mimi mwenyewe sitawasahau kwa sababu hii yote ambaye Ninafanya. Na kuna watu ambao ni marafiki zangu pia mimi, walianza safari ya siasa na mimi wakati ambapo mimi nilikuja kugombea kiti ya Kanduyi hapa, na wamekuwa wakinishinikiza, hata kina Edgar wako hapa wamekuwa wakinishinikiza, wanasema, "Oh, Edwin we rudi nyumbani, Edwin rudi nyumbani." Jameni, kwa heshima kubwa mimi ningetaka nikuje niwaombe hapa, haswa watu wa Kanduyi, tafadhali, kwa sababu ya majukumu ambaye mumeniwekea kama katibu wenu mkuu, msiniambie nirudi nyumbani. Msiniambie nirudi wapi? Wacha mimi niende, tupande juu kwa hiyo mti mpaka mahali asali yenyewe iko, na mimi kazi yangu ni kumimina hiyo asali irudi hapa chini mahali muko. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa nikakutana na mababa zangu, familia yangu, nikakutana na baraza ya wale wazee wa ukoo ya Bamutilu, nikawaomba kwa unyenyekevu that I know we have been friends for long. Some of you have been invested in my politics and in my future. Some of you have seen me as the best candidate for various seats. Wengine wanasema ukuje ukuwe mbunge ya Kanduyi, mwingine anasema sijui nikuwe governor, mwingine sijui senator. Mimi ningependa niwaombe kwa unyenyekevu sana kwamba mniruhusu nitembee safari na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameniuliza kwa unyenyekevu ya kwamba nimsaidie katika kazi ambaye anafanya, na kwa sababu wakati huu tunaenda kufaulu, watoto wetu, nyinyi mnaenda kukuwa na direct line kwa State House. Direct line kwa State House. Kama wewe uko hapo ushawahi piga simu State House, inua mkono. Eh? Iko mtu hapa ashawahi piga simu State House? Sasa wakati tunakutana tena, wakati kama huu mwaka ujao, baada tumeapisha baba, ninataka kuhakikishia kupitia laini yangu ya simu, mtakuwa na simu yenu ya Bungoma ndani ya State House. Kwa hivyo chair must be handled by the people of Bungoma. Hapa hakuna kitu itatushinda, sisi ni viongozi pia. Kwa hivyo issues zote za Bungoma, mambo ya uchaguzi ya grassroots, identification of candidates, sijui nini nini, hiyo mambo yote lazima ikuwe handled na watu wa Bungoma. Na sisi tumesikizana kule juu na leaders wengine wa party, kwa sababu mimi vile nimewaambia, chairman wa party Mheshimiwa Mbadi anatoka Homa Bay. Siwezi hata tu kuingilia mambo ya Homa Bay na najua Mbadi yuko pale, si ndio? Sasa hata mimi nimewaomba kwamba mambo ya Bungoma, kwa sababu mimi ni SG na mimi ni mtoto wenu, wakuwe wanakuja kwangu. Na pia nyinyi mkikuwa na swala lolote, you don't need to go through anyone else. That's what I want to tell you. Kwa sababu kama hii kitu ya kukuja Azimio, nyinyi mlikuwa mmeenda kutafuta mtu mwingine ati awapange vile mtaenda Nairobi.
Si watu wa kawaida tu. Juhudi zenu na bidii yenu ndio imesababisha tumeanza kupata candidates wengi. Sasa hivi watu wanatamani kusimama kwa hiki chama. Wengi wanapiga simu tukiwa hapa, wengine wanapigia SG anaurudisha kwangu. Na nishukuru waheshimiwa wenzangu ambao tumesimama nao kwa bunge kidede, kijana yetu na ndugu yangu kijana yetu Edwin Sifuna. I know last time walipokuwa wakifanya mambo za nomination, ulikuwa ndio unanusia nusia hiyo ofisi. Lawama na tetesi mingi ziko kwamba nomination zilifanyika na mahali fulani haikuenda vizuri. Hata mimi na wamama wale ambao pengine, hata kuna mama anatoka kwa wodi yangu alikuwa anapigania chama, na wengine wengi mlitaka hizo nafasi, lakini mara hii tuko na kijana yetu Mheshimiwa Hilda, Mheshimiwa Sophie walipigania chama, walipigania chama and we approved them. But kuna wale ambao pia walijikuta wako wamepata nafasi pasina nyinyi kujua. Wale sasa tumeweka kijana yetu wako hapa. Kitu nataka kuwaomba, turudi chini kule mashinani, kura Januari wanaanza kuregister. Wacha turegister sana. Juzi tukifanya registration, ndugu yetu Edwin alitupea usaidizi, tukaweka gari katembea hapa mpaka kwa constituency kule. Watu hawajajiandikisha vizuri vile tunavyotaka. Tutumie rasilimali kidogo turegister watu kwa chama. Then let us select very keenly candidates kutoka MCA, Member of Parliament, Women Rep, Senator, Governor. Your Excellency, our brother Mheshimiwa Edwin, wewe na Raila Amolo Odinga ambaye ni presidential candidate wetu na anaenda kupita kura, tusaidie tupate governor candidate. It will be unfair hii malalamishi yote tetesi zinatokea ne mukhali nende governor ta musiama syenywe, ne mukhali nende women rep ta musiama syenywe, kama hamuna senator kwa chama chenu, mbunge na MCA, tutaendelea kulaumiana. So kazi tumepewa, twende mashinani, let us scout for those candidates wapite kura. Tukipitisha MCAs wengi na chama imepata kura mingi, nominations zitakuwa mingi. Zikiwa kidogo, tutaendelea kugombana. Tukipitisha wabunge wengi, wengine watapata nafasi na appointments zitakuweko, na mwenye atakuwa anaambia president siku hiyo ni none than Edwin Sifuna. Kumalizia, mimi nataka niombe jamii ya Bamutiru, Jora muko hapa, na tukimaliza tutakuwa na resolutions zetu. Edwin Sifuna, kama ulikuwa unamuona akisoma kwa primary, sio huyu Edwin Sifuna. Kama ulikuwa unaona Edwin Sifuna akiwa kwa shule ya upili, sio huyu Edwin Sifuna. Kama ulimuona wakati mnampeleka kwa chuo kikuu kuchukua degree, akae huko miaka 6 pasina kuoa, pasina kucheza huku lifundo, akawa wakili ambaye alikuwa admitted kufanya kesi hata kwa nchi za nje, si huyu Edwin Sifuna. Kama last elections ulikuwa unamuonea kijicho kwamba anawataka ubunge wa Kanduyi, mara hii si huyo Edwin Sifuna. Edwin Sifuna huku alipoteza kwa nomination sababu chama ilikuwa na utepetevu mwingi. But kuenda Nairobi, Edwin Sifuna alipata kura 750,000, 750,000 votes. Hakuna Mluhya amesimama kura hata ya president akapata kura kama ya huyu.